Hivi sasa Wizara ya Afya ina uelekeo wa mambo makubwa matatu, ambapo jambo la kwanza ni kuendelea kuimarisha na kuendeleza ubora wa huduma za afya zinazotolewa katika vituo mbalimbali vya utoaji wa huduma. Lakini kama nilivyosema hapo, tunaimarisha ubora na upatikanaji. Sasa kwenye kuwezesha upatikanaji wa hizo huduma, serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia wizara yetu ya afya inayoongozwa na Mheshimiwa Ummy Mwalimu imeanzisha na inaratibu moja kwa moja swala la nchi kuelekea kuwa na bima ya afya kwa wote. Kwa hivi sasa wananchi, kulingana na takwimu, wananchi walio kwenye mfumo rasmi wa bima ni takriban 15% ya Watanzania wote. Hiyo tunamaanisha wananchi kama wafanyakazi ambao wana bima za afya, wananchi waliojikatia bima wenyewe kwenye mfuko labda wa NHIF na mifuko mingine ya private. Kwa hiyo pamoja na kwamba hii kiwango cha wananchi wenye bima ya afya hivi sasa bado ni kidogo, na kwa kuzingatia uelekeo wa sasa wa serikali katika kuhakikisha hizi huduma bora ambazo zimeendelezwa kwenye vituo vyote vya kutolea huduma za afya kuanzia zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, mkoa, hospitali maalum na hospitali ya taifa, tunaona sasa ni wakati mwafaka kuhakikisha wananchi wanakuwa na uwezo wa kupata hizo huduma za afya. Sasa kwenye kuzungumzia uwezo wa kupata ndio linakuja swala na umuhimu wa kuwa na bima ya afya kwa wananchi wote. Bima ambayo itamfanya mwananchi awe na uhakika wa kupata huduma za matibabu pale ambapo yeye anaona ana afya yake inadhoofu au ana dosari ya kiafya. Kwa hiyo hivi sasa serikali inaendelea na taratibu za mswada wa bima ya afya kwa wote ambao ukikamilika na taratibu stahiki kukamilishwa, matarajio ni kwamba tutakuwa na uhakika wa matibabu kwa wananchi wote, lakini vile vile wananchi watakuwa na uwezo wa kuanza matibabu mapema. Na hivyo basi, kama tulichokifanya siku ya leo kinachohusisha masuala ya elimu kuhusu mambo ya afya, uchunguzi wa awali wa magonjwa, yote haya yanaenda kuleta unafuu na uhakika wa afya kwa Watanzania, yakiambatana sambamba na hili swala la bima ya afya kwa wote. Hivyo basi, tunavyoendelea kuimarisha ubora wa huduma, nitoe wito kwa wananchi wenzangu wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuendelea kuwahi kwenye vituo vya kutolea huduma za afya, lakini kujijengea uwezo wa utayari wa wao kufanya uchunguzi wa awali wa magonjwa na kuwahi kwenye vituo vya kutolea huduma za afya kama silaha muhimu ya wao kuendelea kuwa na afya bora. Na hapo tunasema ni muhimu mwananchi mwenyewe achukue hatua hizi, kwa sababu pamoja na uwekezaji wote uliofanywa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye miundombinu kwenye sekta ya afya, kwa ajili wataalamu, vitendanishi na upatikanaji wa dawa, kama tuna wananchi ambao hawatawahi kwenye matibabu, manake changamoto inakuwa haijatatuliwa kikamilifu. Kwa hiyo juhudi hizi za kuendelea kutoa hamasa, kutoa elimu, kuhamasisha na kujenga mwitikio wa jamii kufanya uchunguzi wa awali na wa mapema ni muhimu ili kuwezesha azma kuu ya serikali kuwa na taifa lenye watu wenye afya imara iweze kukamilika. Baada ya kuzungumza hayo, naomba nitoe wito kwamba wananchi wote tuzingatie taratibu zote za kuimarisha afya, kulinda afya zetu, kuzingatia kanuni za afya, kwa sababu Wizara ya Afya tunasema mtu ni afya, afya yangu ni wajibu wangu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.